Alexander TV for professional update.
Pamela, tuzungumzie Dick Real. Tuzungumzie kidogo Dick Real. Ni msanii ambaye unamjua vizuri, CEO wa Midosh Team.
Yaani wewe bwana, yaani wewe Dikirili bwana.
Hivi ukisikia jina Diki haraka haraka nini waga kinakujia kichwani?
Dikirili.
Umekumbuka mbali sana.
Why wewe unasema hivyo? Nimekumbuka.
Umecheka vizuri sana.
Nikisikia jina la Diki vitu vingi vinakuja.
Hasa kitu gani?
Good moment, good moment tulizowahi kupitia before.
Aha.
Yeah, I think hivyo.
Toa mfano hapo.
Yeah, alikuwa ni mwalimu wangu.
Okay. Ni moment muhimu hiyo.
Mm, mwalimu tu yani. Mwalimu hivi nataka kusema nini? Sijui.
Si mwalimu yule, mwalimu yule.
Dick Real ni mimi namjua ni msanii. Si msanii? Ni msanii.
Okay. Okay. Sawa. Katika vitu ambavyo tulitaka kuvijua pia, nimeona Diki alitangaza mahusiano na Rizlove aliyefahamika kuwa mpenzi wa Perfect Boy wa P-Boy Striker. Labda kwa upande wako zile taarifa ulizipokeaje?
Yaani Diki mwanamke ambaye alimpenda kwenye hii dunia ni mimi peke yangu na hata kujaga kutokea kama mimi.
Waambie.
Sijui Aris Love, sijui nani, mi sijui. Mi najua mimi tu ndo mwanamke alonipenda kwenye dunia yake mpaka kufa.
Mpaka kufa. Au mengine ya Rizlove ni ya kwao hayo.
Ya Aris Love sijui mengine mengine mi sijui, ila najua mimi Pamela ndo nilikuwa hasari ya Diki. Kwa mambo mengine hayo mi sijui.
Asali. Mlipitia mengi sana.
Of course, yeah, enzi hizo za utoto.
Za utoto hizo. Mlienjoy. Mlienjoy sana.
Enzi hizo.
Yeah. Lakini Diki anajua mahaba.
Why?
Nataka kujua kwa sababu Diki ni kama akinasa ananasa kweli.
Aisha anasaga kwa mwanamke mmoja tu, mimi tu.
Ni wewe tu.
Mimi tu.
Ha.
Dunia ipande ishuke ifanyaje, mimi tu.
Na atabaki kuwa wewe.
Hakuna mwanamke. Mimi tu. Only me.
Hivi wewe ulimpenda Diki kwa nizungumze kwa lugha gani? Kwa moyo mmoja.
No, enough. Tulipendana.
Mlipendana kwa dhati.
Tulipendana. Sio kitu kizuri kuongelea kwa sababu sasa hivi ni mume wa mtu na unajua na familia yake, lakini tulipendana sana, tulipendana sana mno mno.
Lakini ni kitu ambacho kipo akilini mwako
Kwamba akilini mwangu kuhusiana nini?
kwamba Diki hajawahi kumpenda mwanamke yeyote tofauti na Pamela.
Nalijua hilo. Na watu ambao walituzunguka wanajua.
Asali ya moyo wa Diki ni Pamela.
Enzi hizo. So sasa hivi
Alikuwa analamba asali mara kwa mara.
no, kawaida bwana. Unajua mapenzi mkipitia good moment, unaelewa. So zinakuwa tu good moment. So Dickson ni mpenzi wangu wa toka utotoni, yani bado niko mdogo mdogo hivi, yani first lover yangu ile, yani ile penzi la kwanza lile.
Yeah. Paka sasa. Paka sasa.
Tusiongelee mpaka sasa, tushaachanaga huko miaka hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Lakini Diki uko vizuri katika mahusiano.
Yeah, strong man.
Strong man.
Yeah, ni mwanaume tu mwenye misimamo, ana msimamo, akisema no ni no, akisema hapana, yani hiyo ni hapana. Akisema sitaki hivi, yani hiyo sitaki, ni hataki kweli. Yeah, ni kijana.
Watu walikuwa wanasema kwamba Pamela ndo alimsaliti Diki.
No, sikuwahi kumsaliti.
Alikusaliti yeye?
Sijui kama ndo alinisaliti hivi. Sidhani.
Okay.
Unajua tu, yani tu labda tu haikupangwagwa tu mimi tu na yule na Dickson kuendelea kuwa wapenzi, labda tulikuwa tuko kwenye mahusiano tunapendana ndio, lakini hatuishi katika ndoto moja, unaelewa? So inaweza kuwa watu mko kwenye mahusiano lakini hamuishi kwenye ndoto moja.
Okay, yeah.
Alafu hata hivyo mimi nilikuwa bado mdogo, yani ile mapenzi ya utoto utoto. I think na kipindi na date na Dickson nilikuwa na miaka 17 hivi hapa. Oh, yeah.
Na Pamela alikuwa amejaa kwa miaka hiyo. Pisi pisi kweli mpaka sasa.
Yeah, enzi hizo.
Sasa hivi kilichobadilika tu nimenenepa, yani unaelewa, hata Madonna aniambie niende gym. Nimeongezeka tu, yani mwili tu. Unajua ukishika pesa, pesa ina experience mbaya bro.
Yaani zenyewe zinaleta mwili.
Yeah, zinaleta mwili, unakuwa smart every time. Pesa inakuongoza.
Lakini Pamela anasemekana kwamba waga anajaa sana, anajaa sana. Eh? Kule bake kule nyuma kule.
Kuja niko tu kawaida, sina hata maajabu.
Uko kawaida. Hey, tumejaa sana nyuma huko.
Niko kawaida tu bro, sina hata maajabu.
Watu wa Marekani wanaweweseka sasa hivi.
Sijui wanawezeseka vipi huko. Lakini simu ni nyingi, ni kawaida. Unajua vitu vya kutongozwa si ni vya kawaida. Huwezi kuwa mshamba wa kutongozwa. Vitu vya kutongozwa ni vya kawaida sana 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 sana. Siwezi mimi kukaa hapa eti niseme fulani alinitongozaga, fulani alinifanya hivi, alinifanya hivi. No, ni vitu vya kitambo.
Wote walikuja kuja wale ma CEO wale.
Masi hiyo no.
Wale ma CEO.
Hizo ni vitu, hizo sasa ni vitu zangu private. Hiyo ni DM yangu mimi na nafsi yangu. Siwezi kumtaja mtu wala nini wala nini. Tamaa kwa mwanaume, wanaume wameumbiwa tamaa, ni vitu vya kawaida.
Lakini kwa nini kwa Diki waga una urahisi sana wa kumzungumzia?
Mwingine
Kwa sababu ulimpenda sana au vipi? Au ndo vile alikukuza?
nishakwambia
Alikukuza yeye.
ni wanawake, listen, wanawake ambao ukisema mwanaume wangu wa kwanza ni fulani, historia ya mwanaume wa kwanza, mpenzi wako ambao ulimpenda kwa mapenzi yote wa kwanza, kila mwanamke atakuwa ananielewa namaanisha nini.
Nitaongea, itakuwa lugha nzuri.
Sio kwa ubaya, simtaki tena, sio kwamba tuko kwenye mahusiano, kila mtu anaishi maisha yake. Japo hii ni ex wangu, siwezi kumzungumzia kwa ubaya. Siwezi kumzungumzia kwa ubaya, but hata yeye, hata akiulizwa interview, hata akisema labda about me, hata kuniongelea labda no comment, but anajua na yeye atasema hivi Pamela, yani mimi ndo yani mwanaume wake, anajua moment tulizopitia.
Lazima umpe heshima yake.
So kwa Dickson, Dickson siwezi kuficha mahusiano ya mimi na Dickson, kila mtu alijua, kuku, ndege, big couple, ilikuwa couple kubwa, kila mtu alijua, ilitrend sana, tulipendeza, tulishine, tulipendana huko hivyo.
Pitia makubwa sana. Trendi sana.
So niko free kuongea kwa chochote.
Okay. Sawa sawa. Pamela, labda tukupe nafasi ya kuelekeza kauli yako kwa mashabiki ambao wanakufuatilia. Kwanza utatoa kauli kwa mashabiki, pili utatoa kauli kwa Madonna, alafu tatu utatoa kauli kwa Dick Real.
Why Dick Real?
Ni mtu muhimu kwako.
Niko kwenye mahusiano, right? Kwa nini usiulize about my boyfriend?
Ni mtu muhimu. Boyfriend wako?
No, watu muhimu ni wengi sana kwenye maisha yangu, sio only Dickson, no. Nina watu wengine muhimu.
Lakini ni mmoja kati ya watu muhimu.
Iliwahi kuwa nina watu muhimu. Hapa ungeuliza kwenye maswali, Pamela, tueleze boyfriend wako anakutreat vipi, ana tabia zipi, yani hivyo, tumuongelee huyo, sio huyu, sio Dickson.
Kwa nini haumtaki Diki? Inakuumiza sana.
Dick tushaachana bwana siku nyingi sana sana sana. Sasa tushaachanaga na Dick siku nyingi sana. Kila mtu amesha move on kwenye maisha yake, na usisahau kwamba hatuwezi kukaa tunaongelea topic ya mume wa mtu tayari.
Okay.
Mimi sijaolewa, labda kwangu itakuwa ni rahisi, lakini kule ile ndoa kuna mikakati, kuna heshima zao, wana mikakati yao, so sio kitu kizuri.
Lakini ukweli usemwa.
Mimi sasa siwezi kujua. Ukweli ni kweli, siwezi kukataa, lakini sio kwa ubaya.
Okay. Sawa, tuanze kauli kwa mashabiki.
Yaani wewe leo ukaona mada ni Diki, umesahau mahusiano mengine hapo baada ya Diki, unanichokonoa chokonoa.
Mimi najua Pamela ataniambia no comment. Kwa hiyo kilichopo kwanza tuzungumzie Diki. Anza kwanza kwa mashabiki, waambie kauli yako, alafu tuje tumalizie kwenye issue ya mwisho.
Mashabiki zangu nawapenda sana, nawapenda sana. Na samanini sana kwa yote niliomuumiza kwa situation ya jana. Ndo narudia kusema mimi ni mwanadamu sijakamilika. Mimi ni mwanadamu sijakamilika kabisa. Nilipata jazba kama mwanadamu, hakikuwa kitu kizuri, but haitojirudia tena.
Okay.
Kusema kupo na kujisikia vibaya kupo, kila mwanadamu huwa anajisikia vibaya, so mnielewe tu kwamba situation niliyoipitia hata wewe unaweza ukaipitia, mtu mwingine pia akaipitia, yeyote yule anaweza akapitia hiyo situation. Yeah. So I'm sorry, but endeleeni kufuatilia kazi zangu, nawapenda sana na nimeshawaahidi mara kibao sitawaangusha.
Oh.
Kuna vitu tunavifix vikae sawa, mtaendelea kuona kazi kwa mfululizo siku baada ya siku. Yeah.
Okay. Lugha yako kwa Madonna.
Aniheshimu, mimi ni mtu mzima, mi namshinda miaka mingi, ana miaka 17, mi na miaka 23. Mimi ni binti mkubwa kumshinda, nimejua mambo mengi kabla yake. Aniheshimu tu, mi ni dada yake, mi ni mkubwa, anamshinda umri.
Oh yeah.
Aniheshimu, acha kuvamia vamia, sio vitu vizuri. Unamvamia mtu usiyemjua, hana mazoea na wewe, sio kitu kizuri.
Kwa ashike adabu.
Na wala simchukii just tu eti kisa kanihataki nini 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 nini. Sijapenda tu kauli zake basi.
Mara Madonna akasikiliza interview akakufollow Instagram. Utamfollow back?
Kwa nini ni mfollow back? Alishatengeneza dosari baya kwangu, so siwezi kumfollow back wala nini, wala mi sitaki anifollow, sina hata shida na followers wake.
Oh yeah. Sawa. Kauli yako kwa Diki, kisha tutamalizia kwa mtu wako.
Mi sina kauli bwana.
Una kauli kwa Diki? Nifikiri labda utamalizia kwa kusema unampenda.
Nimpende kwa nini?
Si unampenda tu?
Ni vya utotoni hivyo. Simchukii wala simchukii wala nini.
Lakini unampenda. Haumchukii, unampenda.
Unanichonganisha sasa. Simchukii, simchukii. Ni good people, yani ni mtu mzuri, good person, ana mambo mengi, ana vitu vingi, basi simchukii.
Unamuelewa elewa tu.
Kawaida, fresh brother, kaka yangu, kaka mkubwa.
Okay.
So unajua mimi kwetu hatuna kaka mkubwa eh? Kwa hiyo brother brother mimi namuelewa.
Ndo yule Diki. Okay. Braza Diki. Unataka braza?
Ya kaka Diki.
Kaka Diki. Kaka tena nani? Aliyekuwa.
Hey!
Pamela anapendeza. Pamela anazidi kutisha. Hiyo inaashiria kwamba Pamela anamilikiwa na bonge la boy. Nitakuwa nimekosea?
No. No, hapana. Mimi uwaga simtegemei sana mwanaume kwenye maisha yangu. Mimi najitegemea kwanza mimi kama mimi. Unajua mpaka mtu anakuja kukuapproach na kukuta kwanza uko smart. So hawezi tu kuja kukuapproach hivi. Wanaume sasa hivi mna akili sana. Huwezi kwenda kumfuata mwanamke tu bila sababu. Mwanamke anayetongozwa sana ni mwanamke ambaye ana kitu ndani yake.
Yuko smart.
Yeah. Yuko smart, anajua kutafuta hela.
Sio wale ambao waogiogi nini na nini hao.
Kama mimi ni Mchaga, mimi ni Mchaga, yaani mi najua kutafuta hela, yani kokote iliko mi naizukia. So mimi napenda kwanza kuitakatisha nafsi yangu and then hizo vitu vingine vinapata. Mapenzi ni burudani, wala mapenzi sio kukuuana, kutesana, sijui ndo nikutegemee kwa kila kitu.
Ni kuenjoy.
Yeah, mapenzi ni kitu kingine.
Lakini upo kwenye mahusiano
Yeah, sure, niko kwenye mahusiano.
na kijana gani?
Mpenzi wangu tu.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu tu, siwezi kumtaja jina ila anajijua kokote aliko. Nakupenda.
Lakini watu wengi wanazungumzaga kwamba mwanamke anaposikia aibu au anaposhindwa kuzungumza jina la boyfriend wake, ina maana anahofia labda kuumiza wengine mioyo. Ina maana anakuwa na wengi, kwa anahofia kumtaja huyu ili huyu asije akapanic.
Mimi mpenzi wangu ni mtu maarufu kwa hapa USA. So nikija nikimtaja jina naona sina wiki nimemwacha, nitaambiwa maneno mpaka nife. Sasa bora nisadiki mwenyewe, wanakuambia kusadiki kwa Thomas kujionea. Yaani bora nione mwenyewe ndo nitajua nimechoka au nini, lakini simuachi ng'ona, simtaji.
Kwa wewe uko proud na mtu wako?
Niko proud sana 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 sana, nampenda na anajua kama nampenda.
Kwa nini haujisikii vizuri kumtaja?
Sitaki tu kujisikia bored kwa ajili ya maneno ya watu wengi.
Lakini unampenda.
Yeah, sure, nampenda sana na anajua.
Okay.
Anajua kama nampenda.
Oh yeah, ana enjoy.
Ana enjoy. Kulala hapa sio mchezo. Lazima enjoy.
Okay. Unaposema kulala unamaanisha nini?
Yaani yuko hapa, yani ndio hivyo, yani unajua mapenzi tena. Yani ndio ile mpenzi wako, yani ndio Pamela huyu hapa.
Mnalala sana.
Hivyo yani.
Waga natokea sana mnalala out na nini?
Ananipenda. No, haimaanishi eti kulala ni kulala usingizi. Yani tu ile kwamba yeye ndo, it means tu kwamba yeye ndo mmiliki, yani yeye ndo mpenzi wangu, unaelewa eh?
Ina maana oh.
Mpenzi wa Pamela tena.
Anamiliki. Anamiliki.
Analala sehemu nzuri.
Analala sehemu nzuri. Anakunywa kwenye kisima safi.
Huwezi jua.
Okay, poa. Labda kuna lolote ambalo ungependelea kushare na mashabiki wa Alexander TV Online? Karibu.
Napenda sana, napenda sana. Endeleeni kunisupport. Hii ni interview, mimi ni mwanadamu sijakamilika. Popote pale maybe itakuwa nimeongea wrong. Unajua unaweza ukasema kitu kwa kuona kwamba niko sahihi, mwingine akahisi kwamba unaongea kitu ambacho hakiko sahihi. So ndo hivyo, nawapenda sana, endeleeni kunisupport.
Okay.
Niko hapa, nitafanya vitu vingi vizuri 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 vizuri. Muendelee tu kunisupport. Yeah.
Okay. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, tulipiga story na Pamela kutoka pale nchini Marekani. Asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ambapo tunaenda kukamilisha kipindi hiki cha leo. Kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada katika kupiga story na Pamela. Bye bye.
Bye bye.
Alexander TV for professional update.